E bwana, msanii ama tunaweza sema pia dada ambaye anajulikana kama vile Hamisa Mobetto, e bwana, kiukweli bado anampenda sana mzazi mwenzie ama msanii mwenzake ambaye anajulikana kama vile Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote. Sababu kuna mambo fulani ambayo ameweza kuyaelezea huyu Hamisa Mobetto. Anaonyesha kabisa bado anamkubali Diamond Platnumz na bado anampenda sana Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo tu aliweza kuzenguana na mama mkwe. Unajua, nataka nikueleze mtazamaji, si eti Hamisa Mobetto aliachana na Diamond Platnumz kwa vurugu, bali tu ni mama mkwe, yani mamake Diamond Platnumz hakuwa anampenda Hamisa Mobetto. Sasa ilikuwa kwenye nyumba hawaelewani. Ndio maana kipindi cha mwisho, kama ulikuwa unafuatilia video zangu hizi, nilikuwekea hapa nikakwambia walikuja kupigana. Kipindi cha mwisho walipigana kabisa hadi akamvua hadi wigi, mama mkwe akamvua Hamisa Mobetto wigi, ikakuwa ni vurugu, majirani wakakutetea, ndio hapo wakaweza kuachana na Diamond Platnumz. Lakini kiukweli Hamisa Mobetto bado wanampendana na Diamond Platnumz, sema mama mkwe tu ndo anazuia haya mapenzi yao. E bwana, Umbea Media TV, kama bado hujasubscribe, sijui unangoja nini mtazamaji wangu? Pata kusubscribe hapo chini ili tuweze kwenda wote, nizidi kukujulisha mambo mengi ambayo yalitokea baada ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto kuachana, ama baada ya vurugu hizi za mama mkwe aka Mama Dangote na mkaza mwanawe ambaye ni Hamisa Mobetto. Bwana, subscribe, like, share, comment, na pia unabidi una like pia kama video imekupendeza pale. Sasa twende kwenye uhondo kamili mtazamaji. Hamisa Mobetto kama nilivyokuelezea, huyu Hamisa Mobetto anampenda sana Diamond Platnumz. Kuna issue moja hapo ilikuwa imeenea kwamba aliwahi kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini ikawa ni vurugu sana sana. Ilikuwa ni vurugu sababu Diamond Platnumz alikuwa hataki kukubali kuwa mtoto ni wake, lakini Hamisa Mobetto alikuwa anamwambia kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz sababu alichumbiana na Diamond Platnumz wakiwa form 2 mpaka akaja akamaliza, na hapo ndipo Hamisa Mobetto alipata ujauzito wa Diamond Platnumz. Na kama kawaida Hamisa Mobetto huwa hapendi kutoa ujauzito. Hata ukiangalia sasa hivi yupo na watoto wawili, lakini baba tofauti tofauti, sababu hata mamake anamwambia yeye akipata tu ujauzito yeye ni azae tu, asiwahi kutoa, sababu kwa Hamisa Mobetto amezaliwa yeye peke yake tu. Sasa mamake anasema lazima nyumbani pawe na watu wengi. Ndio maana anamuhimiza Hamisa Mobetto pindi tu atakapopata ujauzito, hata kawa ni baba, hata kama baba 10, basi yeye ni ajifungue tu, atamlelea mjukuu wake. Sababu mara ya mwisho hapa kulikuwa na tetesi ya kwamba yupo kwenye mahusiano na mchezaji yule Aziz Ki, lakini kumbe ilikuwa ni urafiki tu. Lakini mamake pia alikuwa ameshasema tayari kama ni mchumba wako ukishazaa mtoto mlete, mimi nitamlea. Bwana, ni kama mamake Hamisa Mobetto anamfurisha kichwa hivi, lakini sawa, ndo mambo yao hawa, huwezi pinga mambo ya mama na mtoto wake. Sasa huyu Hamisa Mobetto kuna kitu alikiongea hapa, anasema kwamba yeye hajakosana na Diamond Platnumz, bali tu wanaongea na wanachat kama kawaida. Kile kipindi kile walizengwana kuhusu mtoto, alafu baadaye wakaja wakawa sawa, wakarudiana. Na kisa cha kurudiana Hamisa Mobetto anasema hakijui, sababu alifanya kujiona tu tayari yupo kwenye mahusiano tena na Diamond Platnumz. Lakini anachokumbuka anasema kwamba ilikuwa amesafiri, na Diamond Platnumz yupo Tanzania, yeye alikuwa ameshasafiri ameenda nje ya nchi. Diamond Platnumz akampigia simu akamwambia, bwana, kuna nyimbo fulani ilikuwa ninafaa to shoot hapa, lakini ilikuwa ningependa niweze kufanya video vixen. So unajua mtazamaji, Hamisa Mobetto pia naye anaimba, lakini sasa haimbi sana, sababu ukiangalia hata channel yake ya nyimbo pale YouTube utapata miaka miwili huko, miaka mitatu iliyopita ndo aliachia wimbo huo, yani ndo aliachia wimbo. Kwa sasa hajaachia tena wimbo, na nyimbo yake iliyoenda sana inajulikana kama vile sijui ex wangu, na nyimbo fulani kama Singeli ile, kama unajikubali piga makofi sijui nini, ex inaongea kuhusu ex hivi, hiyo nyimbo ya Hamisa Mobetto, nauliza nani anamiliki mchumba wangu, nauli mwenzako na chati naye, naongea naye, analalamika eti nirudiane naye. Unapata nyimbo yenyewe inaenda hivyo. Hiyo ndo singeli yake ambayo ilihiti sana. Ndio maana ikamjulisha Hamisa Mobetto. Lakini anasema baada ya Diamond Platnumz kumpigia simu akamwambia, bwana, nina nyimbo lakini ningependa niweze kufanya video vixen hapa kwenye nyimbo yangu. Lakini Hamisa Mobetto akamwambia kwamba kwa sasa niko mbali kiasi, nikirudi kama bado utakuwa hujashoot hiyo video tutashoot. Sasa Hamisa Mobetto alienda kule akamaliza siku 4. Baada ya kurudi ndio Diamond Platnumz akamwambia basi mimi sikushoot ile video lakini nilikuwa nakungojea wewe. Wakashoot tena. Alivyokuja sasa wakashoot ile video. Baada ya kushoot, Hamisa Mobetto anasema kwamba wakarudiana tu wakawa wapenzi, na Diamond Platnumz akamwambia ningependa kukoa pia lakini kwa sasa nina mke. Aliyekuwa mke wake hapo ilikuwa ni anajulikana kama vile Zari, alikuwa amepata naye watoto wawili. Lakini Hamisa Mobetto akamwambia haina shida, kama una mke pia unaweza ukanioa mkawa mke wa pili. Yaani Hamisa Mobetto alimkubali Diamond kiukweli kweli, sema tu mama Dangote ndio anazengua. Hamisa Mobetto akamwambia sawa, haina shida, mimi unaweza ukanioa hata nikawa mke wa pili. Sasa kutokana na hivi Diamond Platnumz alivyoona Hamisa Mobetto hayuko tayari kwa kila kitu, basi ndio maana akaweza kumuoa huyu Hamisa Mobetto. Lakini baada ya kumuoa ndio yale ambayo nimeweza kukuelezea mtazamaji. Katika nyumba ilikuwa ni vurugu tu pale. Baada ya kumuoa ikawa ni vurugu, sababu walikuwa haelewani mama mkwe, sababu mama Dangote alikuwa anasema eti Hamisa Mobetto anamroga Diamond Platnumz ili aweze kumpenda yeye. Sasa hii ikawa inaleta vurugu pale nyumbani. Diamond Platnumz akaona bana isiwe issue kukosana na mama, ikabidi Hamisa Mobetto aweze kuenda zake kufata maisha yake. Lakini kama nilivyokuelezea mtazamaji, bado wanaongea, hawakuachana kwa vurugu kama nilivyokuambia, hawakuachana kwa vurugu. Kwa hivyo kumaanisha bado wanaongea, sema mama tu ndo alikuwa anatatiza. Ndio saa zingine hawa mama mkwe mtazamaji, huwa sio wazuri. Bwana, mambo ndio hayo ndio kuelezea kuhusiana na Hamisa Mobetto na mpenzi wake Diamond Platnumz. Kama una kitu chochote cha kucomment unaweza ukanikomentia pale kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ukapate kunijulisha kama unakubali kitendo alichokifanya mama Dangote ama kama unakikataa, andika nakikataa hapo kwa comment, ama kama unakikubali sema pia ninakikubali. Umbea Media TV, zidi kusubscribe na mimi nazidi kukupatia burudani.